Unajua mwalimu anapofundisha unamwangalia sana kwanza taswira yako. Wewe unaonyesha ni mpenzi wa wakulima. Umezungumza maneno mengi kwamba tunatakiwa tuwe na bajeti ambacho kitu ambacho umekisema. Lakini swala ambalo linajikita hasa sisi wakulima. Mimi ninayeongea mimi naitwa Nangise Mwankina, ndio mkulima bora ambayo kata yangu inaongoza ubora nchini. Hata mwezi wa 7 nilikuwepo pale. Na ukasema nakimbia kwenye kampeni. Na mimi nikasema kampeni hoi. Umerudi tena umekuwa waziri, naibu waziri wa kilimo. Na ninaomba kwamba mawazo ambayo umeongea sisi hapa tutayapanga. Tutazungumza tu vizuri. Lakini naombeni hivi kwamba katika wilaya zote umezungumza kwa viongozi wa serikali, lakini namshukuru Mheshimiwa mbunge wa Mbeya Vijijini yupo hapa. Na wabunge wote leo kwa wilaya ambazo zinalima pareto wangekuwa hapa wangesikia ambacho nakisema waziri, ili wanaporudi kule wafanye kazi na wakuu wa wilaya na wakurugenzi wawe pamoja na maafisa kilimo. Afisa kilimo na DC, yani uongozi wote toka mpaka afisa kilimo. Na ndio maana wilaya yangu inaongoza ubora wa pareto hususani kata ya Ipelele. Kwa sababu tusingeungana na wale, maana yake tungeshindwa ubora. Nimekuja tena swala la umezungumza swala la bei. Bei tutalizungumza leo kwa sababu wewe mwenye waziri umeliongelea kwamba tuzungumze masuala ya bei. Yeyote yule ambaye atakuwa kinyume na sisi wakulima, sisi tutasema bwana wewe una matatizo, nataka sisi tuendelee kwa chini wakati nchi inataka kiwango kiwe cha juu, kwa sababu tunasema kwamba Tanzania ni tajiri. Maana yake tufikie kuna kitu mnakisema kwamba kitu wakati, sasa nimesahau sentence, uchumi wakati. Maana yake uchumi wakati sawa sawa na zao hili. Sio uchumi wakati kwa kumpendelea mwenye kampuni. Hata mimi pia niwe na uchumi wakati kwa sababu mimi ndio mkulima. Lingine ni shida ya mikopo. Mikopo mkulima wa chini hajali, isipokuwa wakikopa wale wanunuzi hela ziko mbele. Mimi mkulima ambaye nazalisha ili yule kipato utakuta hakuna. Benki zimeweka masharti magumu. Tunashindwa kukopa kwa sababu huyu mzee hapa amesema ana eka moja. Je, anataka kujiongeza, nguvu zimeshaisha. Atapata wapi nguvu? Waziri, yachukue hayo. Mimi hapa nina eka 3. Ninalima kwa mwaka naweza nikawa na eka nani, naweza nikawa na kilo 800. Lakini ubora wangu ni 1.98. Ubora wangu. Lakini naiomba ofisi ya waziri kwamba tunaomba kwamba mtusaidie mikopo kwa kuwa tumeweka mikataba na wale wanunuzi. Kama ulivyosema andiko ni pesa, na kweli liwe pesa. Na wale wanasikia na sisi tunasikia. Hata kule wananchi kule vinatangaza hivi kwamba Mwankina amesema mmetetea nini? Siasa umesema haipo, lakini imo ndani. Na waomba wabunge kwamba tushirikiane na sisi sote tukahimize kule kulingana na wakurugenzi. Mtu mwingine anapokuwa mheshimiwa, yani utakuta kuna vitu vingine ambavyo amechagua vya kuhimiza badala ya kuhimiza hiki kitu ambacho kinaleta hela za kigeni. Tunajua, lakini sisi wakulima ni kama elimu ya darasa la 7, lakini tunajua baadhi ya mambo. Na ndio maana ubora huu unatokana na sisi. Baada ya maelezo haya, ninakushukuru sana waziri, ukamsalimie na mheshimiwa rais kwamba mkulima bora anasema karibu Makete. Usipite mikoa ya kaskazini na wilaya za kaskazini, wakati kukule ndiko liliko soko zuri. Mtu anayezalisha kizuri yuko wazi kupewa zawadi. Nakumbuka pale Njombe pale kulikuwa alikuja rais pale, jamaa mmoja akawa yeye kumbe amebuni masuala ya umeme. Akamuuliza ule nini, nimesahau hicho kitu, lakini akasema njoo hapa. Yule bwana alichukuliwa na rais kwamba kumbe wewe ni mbunifu. Na mimi Mwankina hapa ni mbunifu, na ndio maana nimeongoza ubora toka 2014 mpaka leo hii hakuna mkoa unaonifikia hata dunia pia. Kipo kitu waseme wapo pale, si kampuni ipo pale, waseme kama sio kweli. Na naweza kama waziri, ili kwa kumbukumbu hii, naomba uchukue kitu kama hiki uende nacho ukakisome humu ndani na kukabidhi hapa.
Manake watu wengine wana wivu kutokana na kwamba huyu mtu asije, rais asije akamchukua, wanaona wivu wivu wa chini chini tu. Ndio maana tunashindwa kuendelea. Kweli ndio huo. Asante. Naomba waziri uyatekeleza, na naomba namba yako niwe nayo. Na mimi nakawa nasema hapa. Naomba lifanyie kazi kwenye karatasi hizo. Nimeandika kila kitu na ubora upo hapa. Kwa hiyo kama mtu anasema ubora mbona upo hapo, nadanganya kwa bei iwe chini, haiwezekani. Pareto oye. Naitwa Mwanki na Mangise sana.